Ruto mmoja, sijui mimi ndo nilisikia mbaya. Ruto alisema wakati yake, wakati wa campaign, akasema vizuri deputy yake hata wao nyanyaswa benyewe alinyanyaswa na Uhuru Muigai Kenyatta. Imekuwaje? 2 years umeanza tena. Na sasa ya Ruto ni kali kusema ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta hakutoa Ruto kwa WhatsApp group. Hakumtoa. Alimwacha afanye campaign. Lakini Ruto kitu ya kwanza WhatsApp group enda. Kwa nini alimtoa? Hiyo kweli.
Omosh, kuna mtu akona swali kwako.
Hii ni kitu ya kuuliza swali pia.
Anaona hapo kwa nini?
Iko swali.
Kwa WhatsApp kuna swali.
Number one, umesema Rigathi Gachagua anaongea ukweli.
Yeah.
Rigathi Gachagua akiongea ukweli ambaye ni ya kufaidi Mount Kenya peke yake, hii ukweli wake unakuwa wa faida gani kwa Wakenya wengine? Swali la pili,
Bora ni ukweli, bora ni ukweli hata kama ni ya Mount Kenya.
Yeah.
unasema watu wanaumia Kenya hii wakati wa Ruto. Ile wakati serikali ilikuwa nzuri, wale watu wenye wanaumia saa hii walikuwa wanafanya nini ya kufaidika?
Asante sana. Oh, member, nafikiria member sio Mkenya. Kulingana na venye ameuliza swali sio Mkenya. Wewe ni Mkenya?
Acha
Oh, Omosh, ulize jibu swali.
Mr. Speaker, hakuna ukweli ya Mjaluo na hakuna ukweli ya Mkikuyu. Ukweli ni ukweli. Kwani watu wa Mount Kenya sio wa Kenya? Sio wa Kenya. Ati sasa hivi mnataka kutuambia ati Ruto anaona uzuri ya watu wa Luo Nyanza. Bwana, sisi wajinga. Sisi sio wajinga. Amuka asubuhi, enda mjengo. Ruto alituambia serikali yake ni serikali ya hustler. Mwenye dina ni hustler. Bei ya school fees imepanda. Bei ya uniform imepanda kushinda bei ya school fees. Serikali ya William Samoei Ruto. Watu wanaumia, ajali. Mpaka ID ilikuwa free 2000 na ina expire. Serikali ya Gachagua akisema anatoa kwa WhatsApp. Mimi najua kitu imefanya William Samoei Ruto ataki Rigathi Gachagua ni ukweli. Walisema ati Kenya atatuletea wifi. Sasa sikia sasa president anafanya kampeni. Ati mimi William Samoei Ruto nitaweka wifi. Wifi na karibu nusu ya Kenya kutoka Tululu. Wifi itasaidia nini? Ambie nitaleta unga. Si wifi. Katuambia serikali yake ni mama mboga, mtu wa pikipiki, watasikia vizuri. Niambie mtu wa bodaboda mgani au kwa serikali? Kuna. Mama mboga mgani au kwa serikali? Kuna. Mwenye anaumia sasa ni huyo mama mboga. Tuliambia serikali ni ya bottom up. Bottom up hatukujua inamaanisha nini. Lakini sasa tunajua bottom up inamaanisha nini. Wewe mwenye uko chini, Ruto anachukua yako, wenye kuna wanaongezwa. Bottom up. Kwa Kiswahili ni yani kwa Kiswahili ni kitu mbaya sana, sisi gabi la kamera. Yaani serikali ya William Samoei Ruto venye umesimama hivi, si mfuko imeangalia juu. Unachukuliwa miguu zako juu, kichwa chini, hiyo ndio bottom up. Hadi shilingi chini. Yaani zianguka zote. Naambia mtu anatuambia hapa ati William Samoei Ruto tano tena. Kumbafu wewe. Amaliza miaka zako tatu, amaliza miaka zake aende nyumbani. Na hivi Rigathi Gachagua akienda nyumbani, hatukupiga Rigathi Gachagua kura, tulipiga William Samoei Ruto. Wakienda nyumbani wote. Hakuna mtu mzuri. Sasa unataka kuniambia saa hii ati Ruto ni mzuri kushinda Rigathi Gachagua? Na kama Gachagua ni mbaya, kwa nini ametoka WhatsApp group? Na bado unasikia bado watu wa Mount Kenya mnapigana nyinyi kwa wenyewe. Wewe ni mtu wa Mount Kenya unapinga mtu wa Mount Kenya mwenzako. Na mnataka mtoe Ruto.
Ruto kilisaidia, Ruto ni mtu wa chap chap kwa akili. Ni mtu anafikiria haraka haraka. Sasa aliona huyu Gachagua tukiongea na yeye kitu anatoa siri. Yeye ndiye Ruto ndiye admin. Oh. Kachange admin. Ndio Gachagua sijui yeye ndiye amemtoa. Gachagua tu yeye sasa yeye yako tu kama picha. Yeye ako tu bora Gachagua anapumua anakula. Kitu yoyote inaendelea kwa serikali ako ajui. Juzi tumeona William Samoei Ruto alikuwa huko Nyeri, ni Nyeri ama ni Murang'a, penye watoto walichomeka.
Endarasha.
Na tunaambia ati ukitaka kujua serikali ya Kenya inatupima akili. Watoto wametoka from Nyeri hadi Uganda, Kenya. Wamefika aje? Hata kama wewe unaenda mbio kuliko Kipchoge, unaweza toka mbio kutoka Nyeri hadi Uganda. Bwana, Wakenya sio wajinga. Na bado tunaambiwa ati serikali ni mkono mrefu. Tunajua serikali ni mkono mfupi, sio mrefu. Sisi sio wajinga, Mr. Speaker. Sasa kila ukiingia kwa media, Gachagua, William Samoei. Hiyo ni maendeleo. Hiyo ni maendeleo ya Kenya sasa hivi. Watu waende shuleni. Ajali, bora hako. Na anatuambia ati ameenda China kukopa pesa. 40 billion. Nani atalipa? Ni wewe. Wewe ndio usuri ataongeza usuri yako iende juu. Juzi nilikuwa naenda, Mr. Speaker, nilikuwa naenda Nakuru. Bwana, watu wa gari wanaumia. Ndio utoke hapa Nairobi ufike Nakuru, polisi 1000 kwa barabara. Na siku hizi sio ati venye polisi alikuwa anasema unafinyiwa nini? Hapana, unaweka kwa meno. Unaweka kitu kwa meno. Wako kila mahali. Sasa hii gari ikibeba watu 14, viti mbili ya serikali ni za Ruto. So kama Nissan inabeba watu 14, tafadhali wenye wanatengeneza gari ongezeni viti mbili. Tujue hizi viti mbili ni ya serikali. Hiyo ni pesa yao wanaweka mfuko yao. Unang'ang'ana, unang'ang'ana, unanunua gari yako. Ndio gari tu mtu kutoka hapa hadi Kisumu. Hongo zinatoa kidogo tu kwa dirisha, na wanajua kuchukua, wanajifanya wanaangalia, wanachukua. Wako kila mahali. Na bado tukiongea tunaambia tunaongea mbaya. William Samoei Ruto, Wakenya wanaumia. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker. Kama wewe unajua uko hapa, unatoka Kenya, unaishi Kenya, wewe ni mzaliwa wa Kenya, chukua ID. Tafuta ID. 2027 piga kura. Piga kura. Ruto akiiba akiwa mbele atatuambia uko mbele na nimekupigia kura. Na sasa tunataka kura ikihesabu inasema jina ya mtu. 1, almost 1 hour. 2, Nuru Okanga. 3, Songa Songa. 4, Ruto ya Ruto. Hiyo tunataka. Alituambia ati William Samoei ako mbele 2 million. Hii hakuna. Piga kura, baki hapo. Ila Raila Amolo Odinga anaenda EU. Baba anaenda EU. Wale watu walikuwa wanasemaga, oh, watu wa ODM wenye wako hapa. Kama unajua wewe ni mtu wa ODM na uko hapa, wewe si mtu wa ODM, wewe ni others kwa ODM. Wewe ni others kwa ODM. ODM kuna wenyewe. ODM kuna wenyewe. Kuna watu walikuwa wanapiga mdomo hapa, oh, tunaenda kusaidia Raila Amolo Odinga mbele. Baba anaenda. Utashika raundi yako na kushika mkono ya mtu. Kama unajua wewe ni mtu wa ODM na unasimama na chama cha ODM, raundi hakuna certificate ya direct. Hakuna. Hakuna mtu anasema, oh, mimi naenda kusaidia Raila Amolo Odinga mbele. Baba naenda EU. Hii maoni ilitusumbua. Na hata kuna watu wengi zaidi watakiagi Raila Amolo Odinga vizuri. Tunapata mtu ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Kidogo tu unasikia mtu anakuambia ati wewe hauna watu, mimi niko na watu kukuliko. Oh, wachia na, oh, ati tumefanya ruling, wachia nani aongoze. Raila Amolo Odinga baba naenda hiyo. Na mwenye abaki na party kama imeshikilia na Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o raundi, usijaribu kupea mtu certificate direct. Mtu aonyeshe kazi amefanya ndio tumpige kura. Asanteni sana.
Yes. Asante sana Omosh. Na tutaenda haraka kwa sababu ya time.